Uchaguzi NEC imetembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma na kusema kuwa vifaa na vitendea kazi vilivyomo ndani na nje ya ukumbi huo vinawezesha kila mbunge kufanya kazi zake kikamilifu kwa manufaa ya taifa. Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Damian Lubuva, amesema mabadiliko yaliyofanywa kuliboresha bunge ni makubwa na kwamba tume inaridhika kwamba watu waliopitia mikononi mwa kupitia sanduku la kura wanafanya kazi kwenye mazingira yanayoridhisha, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Idi Maalim kutoka Dodoma.
Muda mfupi kabla ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuahirisha mkutano wa tatu wa Bunge la 11 mjini Dodoma, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imehudhuria na kushuhudia wabunge wakiwa kazini. Nje ya ukumbi huo, Tume ya Uchaguzi imejionea shughuli mbalimbali za idara za bunge, wakianzia na Hansard, ambapo mkurugenzi wa taarifa rasmi za bunge Hanifa Masaninga ameeleza shughuli zao akianzia na maana ya Hansard.
Hansard kama Hansard ni jina la familia moja iliyoko nchini Uingereza, lakini wao walikuwa wana kampuni ambayo inajihusisha na uchapaji katika miaka 1926, lakini pia walipata kazi ya kufanya kwenye bunge la Uingereza, kufanya kazi ya uchapishaji. Kwa hiyo ikaanza kuitwa Hansard, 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 lakini source ni jina la hiyo familia. Kwa hiyo na sisi tukaadopt kutoka kwao kwamba Hansard, Hansard, Hansard.
Pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kueleza kuridhishwa na mazingira na hata vitendea kazi, mkurugenzi wa huduma za maktaba wa bunge Justina Shauri ameeleza changamoto chache wanazokabiliana nazo ikiwemo utunzaji wa nyaraka na majarida mbalimbali, huku mkurugenzi wa idara ya TEHAMA Didas Wambura akijivunia mahusiano yaliyopo kati ya idara na idara za bunge.
Sisi hapa tunapata shida hata tukitaka kuwasiliana na mabunge mengine, sisi tunatumia Kiswahili. Kwa hata tukitaka kubadilishana ile tunasema library networking na maktaba nyingine za mabunge ya Commonwealth tunapata shida.
Hawa katika multitask, hawa katika vipaji nafikiri ndo eneo lenye pool kubwa kuliko sehemu nyingine yote, kwa sababu wote wanahitajika. Ukiwa na language tunakuhitaji hapa pia, kwa sababu kuna wabunge wanaongea, anatoa mfano wa Kifaransa, neno la Kilatini, neno la Kijerumani. Kwa kama tunaye mtu anasema fulani, hebu njoo hapa, unaona kuna eneo lako, wanasaidiana.
Akizungumza baada ya ziara hiyo, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva ameonekana kuridhishwa na mpangilio wa kazi za bunge. Kazi inayobaki ni ya ubunge wenyewe kufanya kile walichotumwa na wananchi.
Vitendea kazi, facilities zilizomo kwenye hayo tuliyoona, nadhani inamwezesha mbunge kuweza kufanya kazi yake vizuri. Kwa maana nyingine ni kwamba mabadiliko yaliyotokea ni makubwa. Kwa hiyo wabunge wanaokuja hapa kwa sasa hivi hawana sababu ya kutokuweza kufanya michango yao zaidi ya pale. Wakitaka kusoma kuna library, wakitaka kufanyaje, na nadhani ndio naloweza kusema kwamba tumeona, tumeridhika kwamba wabunge wote, maana wote wametokea na kazi zetu tulizofanya, wote wanazo facilities za kutosha kuweza kutoa michango yao ndani ya bunge.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Maalim,